Kwa wakati kama na huu ambao tena tunakuwa hapa, na kama vile tulivyosema, tulisema ya kwamba leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni brother ama evangeliste Msafiri. Na washukuru nyinyi wote ambao mnaenda kutufuata kabisa live tukiwa hapa kabisa, na tulisema ya kwamba leo ni siku ingine tofauti kuliko zile siku ambazo mnazijua. Vijana kwenye stage, leo nimempata neema ya kukua na mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu ambaye ni brother ama evangeliste Mshauri, Msafiri Byamungu. Hii siku zote nilikuwa nazungumzia kuhusu posta, kuhusu nafasi yake kama mtu wa Mungu. Nataka kusema hivi, vijana pia wako tayari kufanya kazi. Na leo tune, share video yetu ili uweze kusikia lile ambalo ataweza kuliongea. Ni jambo la maana, ni jambo la muhimu kwa wewe ambaye unatufuata. Na leo tumeamua tukuje hapa ili tuweze kuzungumzia mambo kadhaa. Na kama kawaida, kama vile ulivyoona, tumekuwa na jambo la kilio. Mpaka sasa bado tunaendelea kusema kwamba bado mwili uko njiani na ukielekea Afrika, bado mtu hajazikwa, na ndio sababu naona tunachukua muda kidogo ili tuweze kuchukua huu muda kumuheshimu mjomba ama mzee Kidoge ambaye aliyetuacha. So kwa hivyo tunaendelea bado kuchukua huu muda ili tuweze kusema pole sana kwa jamii yote ya familia yetu ya Majagira. Basi nitakwenda kusema jisikie kabisa kuwa huru kuambatana pamoja na sisi. Basi acha nikae ili niweze kuzungumza na mgeni wetu ambaye tuko naye leo, brother Msafiri Byamungu, ama watu wanamuelewa kukaa kwa jina la Musa, na ni mzuri sana kwa sababu nimemfurahia na nimemuona, na leo tutakwenda kusikia kutoka kwake. Basi na nitakwenda kukaa hapa ili tuweze kuzungumza. Kwa wale ambao hawamjui, tumesema ya kwamba yeye ni evangeliste Msafiri, na leo tutakwenda kuzungumzia topic ambayo iliyo bora, topic ambayo inasema what to expect in your first 5 years of marriage. Yaani mambo gani ambayo unayoyatarajia katika miaka yako 5 ya mwanzo ya ndoa. Leo tunakwenda kusikia atatuambia nini mtumishi wa Mungu. Basi kwa sababu tutakuwa haraka na muda wetu na kimbia haraka kabisa, na nilitaka tu nikuonyeshe ama nikupatie ratiba zetu. Leo tuko tunazungumzia jambo hili, na kama vile unajua tulisema tutakuwa naye na tutakuwa tukizungumzia what to expect in your first 5 years of marriage. Nataka ushare hii video, uambie wengine waweze kujiunga. Share video kabisa, please share hii video ili watu wengine waweze kusikia haya mambo. Singependa uikose ama uimiss, lakini najua utaipata. So jambo lingine nataka kukuambia kwamba tutakuwa pia na topic nyingine ambayo very soon tutakuwa tukiongelea on Saturday, next week Saturday tutakuwa na topic nyingine ambayo tulisema lazima tuongee na wamama ambao hawana waume ama ambao waliachwa na wanaume katika njia yote, sio kuachwa like in terms like kuachwa tu, lakini kuna wale wamefiwa, kuna wale wameachwa katika njia zingine, na tukasema kwamba ni mzuri tuweze kuzungumuza, tuangalie changamoto gani ambazo zipo mtu anapoachwa na mume wake ama na mke wake. Na ninajua kwamba utakwenda kutufuata vizuri, utakwenda kutupatia nafasi yako kabisa ili uweze kutusikia hiyo Saturday. Na leo tena nataka kuambia kwamba on Thursday tutakuwa tena na mtumishi wa Mungu date 27. Tutakuwa katika kipindi chetu cha mchungaji na ushuhuda. Tutakuwa na Pastor Mika na couple yake. Tutakuwa pia nao ndani hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tutaendelea kuzungumuza na kuongea na wao kwa kuhusu mchungaji na ushuhuda.
So nataka tu nikuambia kwamba usikose kutufuata katika hizo vipindi. Na jambo la mwisho ni kutaka kupatia tangazo ya kwamba kuna hawa TNC Tabernacle of whatever, hii ya kanisa, watakuwa na vijana, watakuwa na concert ambayo itakuwa free, hawatahitaji pesa yako. Itakuwa ni concert ambayo itakuwa free ya TNC, itakuwa ni back to school. So itakuwa louange avec action de grâce ambayo itakuwa kwa kanisa la TNC, lakini itakuwa ni ya youth concert. So kwa hivyo hawahitaji pesa yoyote, wewe enda tu ujijoin na wao ili waweze kukuburudisha kwa hiyo siku mbele uanze kurudi kwa masomo. Basi sitakawia, nataka tu nirudishe hii nafasi sasa kwa mwalimu wetu ambaye atakwenda kuwa pamoja nasi wakati wa leo. Na kwa hivyo nitakuambia kwamba kwa kila jambo ambalo tunalolifanya tunalifanya kutokana na Mungu, sababu kwa kila jambo tunalolifanya tunatokana na Mungu. So kwa hivyo nataka nimpatie mchungaji ama usijali, ni mchungaji. Nataka nimpatie mchungaji nafasi ili aweze, ama evangeliste wetu nataka kumpatia nafasi evangeliste Msafiri, nataka kumpatia nafasi. Pia kuna namba hapo ambayo maybe unaweza ita kwa swali ni moja peke yake. Please jaribu, sio kuexplain, lakini kuswali tu, ama kuna kitu utaongeza, unaongeza tu kwa mara moja, kwa sababu muda wetu ndio tunakimbia nao. So kwa hivyo kutakuwa hiyo namba iko hapo mbele, pia nitakwambia uipige ili uweze kuuliza swali. Tuko tayari kukureceive kwa question yako yenyewe atakuwa anakujibia. Na jambo lingine ningetaka kuambia kwamba please endelea kujijoin, endelea kujijoin, mujae kabisa, mujae, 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 mujae. So anaitwa Evangeliste Musafiri Byamungu, anatoka from kanisa la Calvary French Church, na ndio tuko naye leo katika nyumba hapa Winnipeg. So karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana mkono wangu, hata kama corona iko, lakini sisi tumeokoka na tumetakaswa na damu ya Yesu tayari.
Nakaribia.
So kwa hivyo ningetaka kukukaribisha Evangeliste Msafiri na kutufungulia kwa kipindi hiki kwa neno la kwa maombi.
Amen, amen.
Ya, kwa maombi. Baada ya maombi tutachukua just kama quelques secondes tu turespekte pia ile ya kawaida yetu ambayo tunafanya ya kurespekte kwa yule ambaye ametuaga. Karibu kwanza tufungulie ibada hii.
Po tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la mwana wako Yesu Kristu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ndiwe ambaye unakuwa Mungu wetu. Wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe msaada, wewe ndiwe ngome, wewe ndiwe unatupa maisha. Ikiwa tupo ni kwa neema yako, si kwa sababu tunapendeza au si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini kwa ajili ya neema yako ndiyo posa tupo. Tunakushukuru Yesu Kristu. Basi tunasema asante kwa jioni ya leo, maana tunaenda kutangaza neno lako kupitia mtumishi wako Baleke. Tunasema asante Yesu Kristu kwa sababu kipindi hiki tunakitia mikononi mwako, inaenda kutubariki, inaenda kutuongoza, inaenda kutulinda, inaenda ukifunika kwa damu yako. Kila neno utakalozungumza lilete baraka katika watu ambao watakaosikia. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba, amen.
Amen. Asante sana Evangeliste Msafiri, tunashukuru sana.
Ndiyo.
Na kwa hivyo tutakwenda kuchukua tu like just few second ya silence kwa ajili ya kuweza kumuaga mjomba Kidoge ambaye alituacha. Na kwa hivyo karibu, just second.
Basi asante sana watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Naendelea tena kusema karibu kwa wakati kama na huu. Ninawaona, naona ndugu Jean Pierre, asante sana kwa kujiunga. Naona dada Nyota Bahaya, naona ndugu Daniel James kutoka Minnesota, naona cousin Tresor kutoka Texas, naona dada Belinda, naona madame Msafiri mwenyewe Fayome, vraiment naona cousin kutoka New Brunswick, Gedeon na wengine na wengine wote, muendelee kujiunga ili tuweze kusikia nini ambao mtumishi wa Mungu anakwenda kutuongelea. Basi mimi sina la kuzungumza zaidi isipokuwa kumpatia nafasi. Nataka nimpatie nafasi atuambie. Ninataka tu nikukumbushe kwamba lile ambalo tunalizungumzia leo, tunazungumzia topic ambayo inasema what to expect in your first 5 years in your marriage. So hii ni telefone ambayo unaweza kupiga ili uweze kuuliza swali ikiwa unataka kuoa ama ulishaoa lakini ungali miaka yako ya kwanza ama ya pili. Kama Belinda, wewe uko na mwaka wako wa kwanza ama wa pili, so ni kipindi kizuri sana kwako ili uweze kuuliza ikiwa utakuwa na swali, na tutakwenda kukuambia kwamba hiyo ndio topic yetu ambayo tuko nayo. So karibu sana mtumishi wa Mungu, nafasi ni yako sasa ili uweze kutuambia kile ambacho umetutayarishia. Mimi nitakaa kimya nikimsikiza, baadaye nitamuuliza na mimi maswali kwa sababu na mimi nafuata. Though siko tena kwa 5 years marriage, lakini nitauliza na mimi.
Nimesha kutambuka 5 years.
Mimi niko 12, niko 12 years. So niko na 7 yulu tayari. So basi welcome papa.
Bo, asante sana ndugu yangu Baleke.
Ndio. Ndio.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa wakati huu, na ninakushukuru pia kwa kuniinvite kwa sababu ni umeona valeur ndani yangu, ndio maana umeni trust na ukani-invite.
Ndio. Ndio. Vraiment.
Asante sana, ninashukuru kwa kuniamini. Na jambo nitaanza nalo, nitasema kuwa mimi siko marriage counselor, ila ile kidogo ambayo nimefanyikiwa nayo tutaweza kui share pamoja na kuweza kusaidiana. Lakini ninaamini kuwa yeyote ambaye tayari iko connected, mtu yeyote tayari ambaye iko connected atabarikiwa, kwa sababu ninajua kuwa mambo hayo ambayo nitakayozungumza ni mazuri sana, ni ya kujenga.
Ndio.
Hata kama ndoa yako tayari ilikuwa ndani ya confusion, utajitambua na utajua uko ku stage gani, kwa sababu tutaongelea stage tatu za ndoa. Ninajua ni nyingi, lakini tutaongelea stage tatu za ndoa. Tutaanza ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Ndio.
Kisha unaweza kujua ndoa yako iko wapi. Kama kuko mambo utafix, utayajua kwa sababu utaelewa stage hizi tatu ambazo tutakuwa nazo. Basi kabla tuanze, hatutakosa kusoma neno la Mungu katika Biblia.
Ndio.
Tutasoma kwanza katika kitabu ya Mwanzo, mstari wa 24 na sura yake ya 11 hadi 13, kwa sababu sisi ni Wakristo, hatuwezi kuongea bila kukamata reference ndani ya Biblia.
Ndio.
Bo samani nitasoma katika lugha ya Kiingereza. Biblia inasema, when he arrived, he made the camel kneel down at the well outside the city. It was late afternoon, the time when women came out to get water. He prayed, Lord, God of my master Abraham, give me success today and keep your promise to my master. Here I am at the well where the young women of the city will come to get water. Amen.
Amen.
So hii ni story nzuri sana ambayo Ibrahimu Aliambia mtumishi wake kuwa enda ukamtafutie mtoto wangu mwanamke wa kuoa.
Wow.
Basi mtumishi wake akamwambia, nende kutafutia mke wapi? Akasema se uende nyumbani katika jamaa yangu unitafutie mke wa kuoa.
Wow.
Basi mtumishi aliondoka. Wakati alipoondoka akafika kwenye kisima. Na kwenye kisima kuna kuja wanawake wengi sana, wekunda, weusi, wa rangi mbalimbali. Basi wakati alipofika pale akasema, kabla nifanye choice yoyote ni lazima kwanza nimuombe Mungu.
Ndiyo.
Kwa sababu hakuna mtu mwenye anajua tabia ya mtu. Hakuna mtu anaelewa tabia ya mtu au karakta ya mtu kama Mungu. Mtumishi huyu akasema, E Mungu wa mbinguni, unisaidie choice yangu nitakayoifanya leo ikuwe successful, ikiwa na kibali mbele zako Mungu.
Amen.
Kwa nini nimetoa mfano huu? Kwa sababu nimejua mtumishi huyu alijua kuwa mimi ninaweza kwenda ninakutanana na wanawake wengi sana.
Ndio.
Kama vile nimesema, weusi, warefu, wanene, wa kila hali. Lakini mimi siwaelewi. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ninamjua ni Mungu, ambaye anaelewa zaidi tabia za wanadamu, anaelewa mahabitude za wanadamu, anaelewa makarakta za wanadamu. Kwa sababu hata kama mnaweza kuwa mlitoka country moja, haimaanishi mko compatible. Hata kama mnaweza kuwa mko same church, mko kanisa moja, haimaanishi mko compatible kusema muoane.
Ndio.
Hata kama mnaweza kuwa mnasoma pamoja, haimaanishi kama mko compatible kusema muoane. Kama unanifuata vizuri, naamini uko unanielewa.
Yeah. Kabisa.
Basi huyu mtumishi akasema, E Mungu unisaidie. Na Mungu akamsaidia kwa sababu alitanguliza Mungu mbele.
Kabisa.
Ni ya muhimu sana kabla tuingie mwa hizi mastage tatu za ndoa.
Wow. Ndio.
Stage ya avant meme niseme ni zero, kumtanguliza Mungu mbele.
Kabisa.
Unajua Mungu anaelewa tabia za wanadamu.
God first. Amen.
Hata mwanadamu anaweza kuonekana vizuri leo, haujui kuna mambo ambayo hautayajua kwa ajili yake. Kuna mambo hautayaelewa. Hata kama mnaweza kuzoeana aje, hata kama unaweza kwenda unasema asubuhi mpaka magharibi mko naye, kuna mambo hautayajua kwa wakati ile.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kuna mambo hautayajua. Ndio maana Mungu anajua mtu ambaye anaweza kuwa compatible na wewe, mtu ambaye anaweza kumatch na wewe. Ndio maana mtumishi huyu alimwalika Mungu. Basi vijana, rafiki zangu, kaka zangu na dada zangu, ninawasihi na kuambia kumwalika Mungu akuwe first step mu process yako ya ndoa ni ya muhimu sana.
Wow. Kabisa.
Ni ya muhimu sana. Mwanzo wako, foundation yako, kumwalika kwanza Mungu. Unamuonyesha Mungu ikiwa huyu mwanamke, huyu mume ambaye ninatafuta kumchagua namleta mbele zako, akubaliwe kwanza na Mungu. Ni kipindi ya muhimu sana. Basi na kuwaza umenielewa. Tunatafuta sasa ingia katika stage tatu za ndoa.
Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nafurahia sana kwa mambo ambayo mtumishi wa Mungu ameanza nayo. Vraiment amesha ni marke tayari, amesha nijenga tayari na hajaongea vile ambavyo ataongea, kwa sababu amesha kutufungulia neno lizuri sana katika kitabu cha Mwanzo na 24 kuanzia 11 shuka pale 12. Utaona historia ya mwanamke ambaye yani yule alienda kushota maji. Yani tuseme historia ya Yakobo aliyemtuma mwana wake kwenda kumtafutia Abraham kwenda kumtafutia Isaka mwanamke, akamtuma mjakazi wake.
Abraham.
Kuna vitu vizuri ambavyo tunakwenda kupata hapa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV.
Ndiyo.
Nataka tu uendelee kukaa tu utune in.
Ndiyo.
Usitoke, share na hii video ili mwenzenu asiikose pia.
Ndiyo.
Unajua katika tabia ya upendo ni mzuri kuchangia.
Ndiyo.
Kuchangia ni mojawapo wa tabia za upendo.
Ndiyo.
So ikiwa utaweza penda usikie vitu kama hizi mwenzako asivisikie, that means hauna roho mzuri. Lakini naamini wewe utakuwa na roho mzuri, mwingine ataifuata. Asante sana dada Belinda, naona anasema amena, vraiment Mungu akubariki. So kwa hivyo nakwenda kumpatia tena nafasi ili aweze kutupeleka sasa. Ametuambia Mungu kwanza.
Ndiyo.
Mungu kwanza. Basi karibu tena utupeleke sasa katika nafasi nyingine iliyo bora ambayo nataka mtazamaji afate kabisa na kutega sikio yake.
Asante. Ndiyo, kama vile nilisema, kama uko tayari connected, utabarikiwa.
Ndio. Ndio. Asante.
Hautakuwa disappointed na presence yangu na mtumishi wa Mungu hapa.
Ndio.
Basi tunaingia katika stages tatu za ndoa ambazo tutazizungumzia right now. Kabla niingie na kualika mara tena, share video, invite ba friend kusudi wapate kupata kwa hizi baraka, kwa hizi baraka ambazo uko najishota right now.
Ndio. Ndio.
Yeah, share kwa sababu ninajua yeyote ambaye atakuwa connected naye atabarikiwa.
Ndio.
Haya, tuingie katika stage tatu za ndoa. Stage ya kwanza, kila ndiyo, ndiyo,
Na samahani kidogo nisikate mwalimu. Ikiwa una kalamu please andika chini. Chukua kalamu na karatasi, andika chini kwa sababu ni kitu kizuri usizimiss.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hii ni video inaweza katika wakati wowote na ikapotea kwenye mtandao, lakini ukiandika chini zitakusaidia wewe ambaye ungali katika kipindi. Karibu mwalimu wetu.
Asante sana. Kama vile mtumishi wa Mungu anasema, kama uko na karatasi andika, kwa sababu mambo nitakayoyasema kuna mengi ni mapya, huenda hujawahi kuyasikia na mengine umeyasikia, lakini haya ambayo utayasikia muna mafundisho mengi, muna mafundisho mengi ambayo yanaweza kukusaidia.
Ndio papa. Ndio.
Asante sana, tunaanza. Kila ndoa inaanza na stage ya kwanza ambayo tunaita honeymoon stage. Inaweza kuwezekana ulioa mapema wakati ungali disons 18 years old, ulioa mapema. Ndoa inaanza na honeymoon stage. Ingalao unaweza kuonekana ulioa nyuma sana, ulikuwa kuoa ulishakuwa maybe 100 years old.
Wakati wa furaha furaha, eh? Ndio.
Ndoa yako itaanza na honeymoon stage.
Wow.
Ndio maana unaweza kuona hata mtu ni mzee, lakini akishaingia ndani ya mapenzi anaonekana sana ni jeune, kwa sababu kila ndoa inaanza na honeymoon stage.
Ndio.
Inaweza kuwezekana mtu alishakaoa akaingia ndani ya separation ou bien divorce, lakini atakapooa tena unaona mapenzi yanachemuka, unajiuliza, kumbe huyu baba huyu mama anakuwaka romantic hivi. Ni kwa sababu kila ndoa inaanza na honeymoon stage. Honeymoon stage ni kipindi ambayo ni ya furaha, ni kipindi ambayo kila mtu anajisikia hawazi mengine, anawaza kwa ajili ya ndoa yake, anawaza na ana ma expectation mengi sana. Anajua ndoa yangu itakuwa hivi, anajua ndoa yangu itakuwa vizuri, anajua tutakuwa tunashikana mkono, anajua tutakuwa tunaenda hivi, tutakuwa tunaenda out. Yani mna mambo mengi mazuri sana ndani ya honeymoon stage. Honeymoon stage haufocus ku mambo madogo madogo, una focus ku relationship. Honeymoon stage unabadilisha hata tabia. Honeymoon stage kuna mambo haupendi watu wayajue au rafiki yako ayajue, kwa sababu ni kipindi kizuri sana honeymoon stage.
Ndio.
Lakini pamoja na hiyo, katika honeymoon stage usisahau kama ni kipindi ya mwanzo. Kuna watu wamebadilisha madini kwa ajili ya kipindi hii ya honeymoon stage, wamebadilisha hata kanisa. Kuna wengine wamekorogana na wazazi kwa sababu mzazi amesema labda huyo kaka, labda huyo dada hakustahili, wakakubali, wakakorogana hata na wazazi. Ni katika honeymoon stage.
Yaani honeymoon stage ni kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu sana cha honeymoon stage. Kama uko ndani ya honeymoon stage na uko connected, utaelewa mambo mengi sana. Kama ungali unachumbia, uko mfiansai na uko connected, tayari utabarikiwa. Kwa sababu katika kipindi cha honeymoon stage ni kipindi ambacho unafanya evaluation. Sio kipindi ya kwenda tu kwenye restaurant. Sio kipindi ambacho mnaenda ndani ya duka mnunue mavazi na kurudia nyumbani. Ni kipindi ya kufanya evaluation. Ni kipindi ya kujua, je, huyu mume, je, huyu mke ni ndiye ninataka? Juu kama mke ule unamwona hana yale ambayo, hana value zenye wewe unataka, achana naye. Achana naye. Kama unakutana ndani mwake hamuna value, kabla haujaingia mu second stage, kama umekuta hamuna value, inaweza kuwa Christian value, inaweza kuwa economy value, inaweza kuwa faith value, inaweza kuwa education value. Mambo mengi ukikuta kuwa haya sio mambo mimi ninataka, achana na mtu yule, kwa sababu haukupata value. Usiangalie tu juu sura yake napendeza, usiangalie tu juu anavala nguo inapendeza, kwa sababu unaweza kuyalipa nyuma hayo unaweza kuyalipa vibaya.
kabisa,
Honeymoon stage ina mwisho. Hiyo kipindi ya honeymoon stage inakuwa nafasi inafika na inaisha, unaingia ndani ya second stage. Kumbe jikaze, dada yangu na kaka yangu ambaye unanifata, kama uko ndani ya honeymoon stage, usidanganywe na mambo nayoyasikia. Unaweza kuyasikia mambo mengi sana, lakini jiulize, mtu yule ana value ambazo unazitaka.
Wow.
Ana value ambazo unazitaka. Usidanganywe na mambo nayoyaona, bali udanganywe na value. Wakati unafanya evaluation, unasema, je, kaka huyu, je, dada huyu anastahili? Eske anastahili? Usifate tu jinsi unajisikia, kwa sababu yale yote yatafika kipindi yanaisha.
Ndio.
Yatakapoisha utafanya nini?
Hilo ndo swali sasa.
Kipindi ya evaluation. Kama haukutumikisha evaluation na kipindi ya honeymoon inaisha, utafanya nini? Juu ndoa ina kipindi ya kwanza, honeymoon stage, na kila ndoa inaanzia ndani ya honeymoon stage. Asante, ninajua kuwa unanielewa vizuri sana. Na kipindi ya honeymoon stage ni kipindi ambayo ina mwisho, ni kipindi ambayo ina mwisho.
Ay, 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 ay.
Usikamate honeymoon stage kama ni ndoa. Honeymoon stage sio ndoa, ni kipindi ti ambayo umeingia ndani.
Nishaanza pata maswali hapo kabisa mimi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Mtazamaji, hapo kuna vitu vizuri vya leo kabisa.
Ndiyo.
Honeymoon.
Ndiyo, honeymoon stage. Ndiyo kabisa.
Na hapa kutakuwa swali ndauliza hapo kwa honeymoon. Mtazamaji, ikiwa utakuwa uko na swali, anza kuandika please, usilisahau. Usisahau hilo swali kabisa. Hapa kuna vitu vizuri mimi nimeshaona.
Ndiyo.
Sababu ndoa ni changamoto kubwa sana, lakini leo tunapata yule atakayetuonesha.
Ndiyo.
Na hiyo nazungumzia mwalimu wetu ama evangeliste. Hiyo mambo naongea ni mambo mazuri. Unakuta kwamba kweli wakati mtu yuko katika ile period ya honeymoon, mtu haonagi ubaya wa mwingine.
Ndiyo.
Hauonaki ubaya wa mwingine.
Ndiyo, hiyo nasema ni kweli.
Unaona sasa sisi kama wakati tunaanza, unaona, unaweza ona hata mwenzako, unafikiria wewe mwenzetu hata mfuzi anyambaki.
Ni malaika. Unasema ni malaika. Kumbe
Samahani kwa kuongea vile, lakini unaona tu kama ni huyu.
Ni normali kwa sababu hamujaonana sura, hamujaona sura za mzuri mzuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Sasa swali yangu ilikuwa inakuja hivi, kidogo tukakufungua mwangaza kidogo. Sijui kama hii tunaongea ni kwa sababu ya wale wenyewe washafunga ndoa, washaoana, washafanya mariage, ama hao wenyewe wangali mfiançailles. Ndio ningependa Petri kuelewa, kwa sababu hapo kuna ni changanya kidogo.
Ndiyo. Mbo kama nasema honeymoon stage, tunaongelea
Sababu kuna mahali uliongea ukasema kwamba mnaweza achana. Sasa ndio nitaka kuuliza kama mtu ashafunga ndoa kanisani na iko juu, kwa sababu watu wengi wana ile tabia ya kusema baada ya kufunga ndoa ndio wanaenda honeymoon sasa.
Okay, naelewa.
Unaona kwenye niko na hapo ndio niko nataka kuingia.
Naelewa. Ndiyo. Ndiyo, naelewa.
Sasa watu washafanya mariage, sasa wanasema tunaenda honeymoon.
Ndiyo.
Sasa mwele honeymoon wakienda kuta what they were expecting is different. Wataachana na washafunga na washafungishwa ndoa.
Mbo tutarudi nyuma kidogo. Wakati tunaongelea honeymoon stage, tunaongelea ni stage ya fiançailles.
Ndiyo. Okay.
Pale hatuyafika mu second stage. Ingali ni stage ya honeymoon, mwale kipindi ya passion. Iko ni kipindi ambayo ya fiançailles. Pale ndoa bado haijafungwa.
Okay.
Yaani uko mkipindi ya evaluation.
Fiançailles.
Ndiyo, ya fiançailles.
Uchumba.
Unachunguza je, ndiyo, unachunguza je, huyu anastahili ubi hastahili.
Kama uchumba tuseme. Okay.
Je, karakta zake zina match na zangu?
Okay.
Kama vile nimesema, mnaweza kuwa kanisa moja lakini haimaanishi mko compatible.
Ndio.
Mnaweza kuwa mmetoka same country but haimaanishi mko compatible. Mpaka wakati utafanya evaluation ndani ya honeymoon stage, ndipo utakapojua kama anastahili au hastahili.
Okay.
Hapa ni before marriage.
Okay.
Ndiyo.
Nafikiri mtazamaji hapo umeelewa sasa. Unaweza kuwa ulikuwa na hiyo swali pia kama yenye nilikuwa nayo, lakini nafikiri tayari wamekujibia, umeelewa sasa.
Ndiyo.
Ni wakati wa uchumba, wakati ambapo mtu hajaoana na mwingine, donc kwa ile kipindi cha kujuana sasa, tuseme vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante sana, nashukuru kabisa. Naona Apotre Jerome, naona Apotre Mandusi wetu vraiment, naona watu wengi kabisa, siwezi kuwataya. Mungu awabariki kwa hii yote.
Ndiyo.
Tunaendelea.
Mbo, asante kwa wote ambao wako wanatufuata. Tumetoka katika stage ya kwanza ya ndoa ambayo ni honeymoon stage, ambayo ni stage ya furaha sana, na tunaingia sasa ndani ya stage ya pili. Kama vile tumesema, kama uko na bike na karatasi uweze kuandika stage hii ya pili ambayo tunaingia ndani ya ndoa. Stage ya pili ni stage ya reality stage. Stage hii ambayo sasa honeymoon imekwisha, unakuwa sasa ndani ya ndoa. Zile ma expectation ambayo umekuja nazo, mimi
Watu msitupigie simu tafadhali, msianze kupiga simu sasa, msianze tafadhali. Tafadhali msianze kupiga masimu tafadhali, please. Tuko bado hatujawapatia muda wa kupiga masimu. Tafadhali msipige simu saa hii, ila tuendelee kwanza please kuwa wavumilivu ili tusikie mwalimu anazungumza nini. Yeah. Okay, asante sana mwalimu wetu, endelea.
kama vile nimesema, stage ya kwanza imekwisha, unaingia ndani ya stage ya pili ambayo ni ya reality stage.
Endelea please, ndio.
Na ndani ya stage hii honeymoon imekwisha sasa, na zile ma expectation ambayo ulikuwa unasema na zile ma promise ambazo umempatia mke wako au mume wako zitakuwa sasa tested. Utatafuta sasa kuishi a reality stage, mambo sasa kamili ambayo kama ni mapromese zitakuwa tested. Kama umesema kwa mke wako utakuwa kama mwaminifu, itakuwa tested. Kama umefika umesema no, nitakufanyiziaka hivi na hivi, Yale yote yatakuwa tested. Sasa ni ndani ya reality stage. Na ndani ya reality stage kuna mambo mengi utayagundua. Kuna mambo ambayo haukuyajua. Kuna mambo ambayo haukuyajua kwa ajili ya mume wako au mke wako. Kutakuwa lot of surprises. Utagundua kumbe mke wako sio malaika, ni mwanadamu kawaida tu. Utagundua mume wako sio malaika, ni mwanadamu kawaida tu. Utagundua kumbe ana makosa mengi sana. Utagundua mke wako ana makosa mengi sana. Na utagundua pia mazuri ya mke wako. Na utagundua pia mazuri ya mume wako. Ndani ya reality stage.
Wow.
Kuna mambo mengi utayagundua. Kuna mambo mengi ambayo haukuyaonaka mu first stage. Mu second stage sasa unaingia mndoa utayajua. Na haya yote yatadepend na ma situation ambazo zitafika. Kwa sababu haujawahi kuresoudre probleme naye before. Sasa utaresoudre maprobleme za finance naye. Utaresoudre maprobleme mbalimbali naye. Na hayo yote utayagundua ndani ya reality stage. Sorry. Sasa ndani ya reality stage kuna watu ambao wana panic right away. Wanasema mimi nimegundua ana tabia fulani. Mimi nimegundua kumbe anapendaka pesa sana. Nimegundua kuwa ana cheat. Ninagundua kuwa hawezi kunisaidia kusukula masahani au kufanya kazi za nyumbani. Utagundua mambo mengi sana. Na kuna watu ambao wanasema solution ni divorce right away. Kuna wale unasikia early divorce. Miezi 3 tayari divorce. Mwaka moja tayari divorce. Unajiuliza how? Mbona walikuwa wakikamatana mikono wakati ya honeymoon stage? Mbona walikuwa wakiposti mapicha za mzuri mzuri kwenye Facebook? Mbona walikuwa wanaonekana wanangarangara? Kwa nini sasa mwaka moja tu wanaingia ndani ya divorce? Ni kwa sababu honeymoon stage imekwisha. Wameingia ndani ya stage number 2, ambayo a reality stage, everything has to be tested. Imani yako itakuwa tested, mapenzi yako itakuwa tested, mambo mengi utayaona yatakuwa ya kukutest. Na kuna wengi ambao wanasema no, il faut ni divorce. Ndio maana tunasikia divorce ya mwaka moja. Unajiuliza divorce ya mwaka moja, how? How watu wana divorce mwaka moja? Miezi 6 watu wana divorce. Ni kwa sababu hawakutambua kuwa wamemove wakaingia ndani ya second stage. Na kuna ingine group ya pili ambao watasema acha niipatie ingine try. Anasema nitavumilia. Na wanakaa ndani ya nyumba. Anaendelea kuchunguza tu. Tayari ameona flash.
Ndio.
Tayari ameona huyu bwana huyu au mke huyu haiko teketeke.
Ndio.
Tayari ameona tabia nyipya. Na tunashukuru Mungu, kuna wakati utaona tabia nzuri. Utasema wow, kumbe mke huu ana value nzuri. Kumbe mume huu anastahili na anapendeza. Lakini kuna watu wengi wana focus sana kwa mabaya. Mazuri yanaweza kuwa mengi, anaona mazuri ndani ya nyumba. Me anachunguza weakness, ile udhaifu wako inakuwa ndiyo ya kurudilia kila wakati. Anarudilia madhaifu yako. Anarudilia kila wakati madhaifu yako. Anasahau kuwa kuna mazuri ambayo unayatendaka. Anasahau mazuri lakini anashikilia mabaya.
kabisa,
Kuna wale ambao wanashikilia mabaya.
Na kuna ingine group ambao wanaingia ndani ya rebellion stage. Lakini sitaingia ndani ya stage hiyo, nitampatia tena mtumishi wa Mungu kama na swali au jambo lolote kabla tuingie ndani ya hiyo rebellion stage. Juu kuna wengine ambao watabaki ndani ya nyumba, hawakudivorce, lakini wanabaki ndani ya nyumba, ila wameingia ndani ya rebellion stage Na wanabaki ndani ya nyumba hiyo.
Rebellion stage. Wow.
So tutampatia mtumishi wa Mungu kama na swali au jambo lolote kabla tufunge kwanza hii reality stage.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante sana kwa mtazamaji ambaye anaendelea kutazama.
Asante.
Nashukuru sana, nimeona Emmanuel Ambassadeur de la Paix. Nashukuru sana ukiwa uko natufuata ndugu yangu. Hii kipindi ni kizuri sana. Ni kipindi kizuri sana kabisa. Tuna tayari tumeshasikia ile ambayo mwalimu wetu amezungumzia ama evangeliste Msafiri. Kuko namba fulani tumeambiwa kuna wakati ambapo mtu anakuwa katika kipindi fulani ambayo kinaitwa honeymoon, ambayo unaona mwenzako kama ni tofauti kabisa.
Ndiyo.
Unaona kama ni malaika Mungu amekushushia. Unaona mwenzako kama ni kitu cha ajabu. Hiyo ni stage ambayo watu wanakula vitu vinono peke yake.
Ndiyo.
Yaani mnatembea, mnapiga mapicha, mnabebana kuma migongo, mnafanya nini?
Ndiyo.
Nakumbuka hata mimi nilikuwa nawahi kubeba mke wangu na mtoto wote, ndio. Yaani hatutaki kukaa hata kunyumba, hatutaki.
Wow.
Yaani jioni tunatembea, ya hatari. So kipindi kama hicho kinakuwa ambacho tumeambiwa ni honeymoon stage. So nafikiri hata wewe umepitia ikiwa umeoa na ikiwa umeolewa umeipitia. Niliona dada Belinda anaandika aseme ni kweli, na amefanya juzi juzi tu ndo amefanya harusi. Yaani ameanza kuona pia ukweli wa mambo. Hapo ni honeymoon. So unaona mambo mengi tofauti katika hiyo kipindi ambayo ni mazuri peke yake. Na jambo lingine ametuambia reality stage. Reality stage. Nafikiri uko naandika ili utakuja kukuuliza swali, please. Reality stage ameshatuonyesha jinsi amezungumzia. Yaani unamuona sasa the real. Ile wanasemaga watu wanaanza kuulizana aseme better the devil you know than the angel you don't know.
You don't know. Yes, exactly.
Hapo sasa ndio vitu vinakuja sasa, mtu anaanza kuambia afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye haujui.
Yeah, mambo yanaharibika. Ndio. Malaika haujui. Ndio.
So hicho ni kipindi kizuri sana ambacho mtu anaanza kuonesha tabia yake, anaanza kufanya nini.
Ndio.
Ni kipindi hicho. So kwa hivyo tunataka twende ku stage nyingine ambayo atatuambia. Sijui kama tungepata kwanza ka pause kidogo tu kwa dakika 2 ili tukirudia tumalizie hiyo nini yetu.
Sawa. Ndio. I hope hatutakawia dakika kidogo tu
Hiyo no, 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 no. Mtazamaji, tungetaka tuchukue kapose kidogo kwanza ili tuweze
kabla ya kuingia ndani ya stage ya mwisho.
kukuambia kwa rebellion. Najua unatarajia saa hii vitu vizuri, lakini endelea kwanza kutafakari hiyo. Wakati ambapo utapiga simu yako, ujue ni swali gani ambalo utamuuliza ndugu evangeliste Msafiri. So kwa hivyo mimi sitakubeba mbali kwa sababu najua kipindi kinakuwa kigumu. Na kwa hivyo nitakwenda kukuacha tu kwanza usikize haka kawimbo kwa dakika kidogo, kisha tutarudia ukuwa uko na amezungumza akasema aseme sikukuja hapa kuteseka, nilikuja kuenjoy. Yaani katika mawazo yake alijua alikuja kuenjoy. Sasa wakati ambapo namwambia oshe masahani ama wakati nasema mume wangu nisaidie sasa tufanye hivi, bwana anakuambia nilikuoa. Sasa acha tusikie sasa mwalimu wetu anaenda kutupeleka katika kipindi cha rebellion stage.
Ndiyo.
Tulizungumzia stage mbili, honeymoon stage na tumeongea realistic ama reality stage.
Reality. Ndiyo.
Sasa ni wakati ambao tunakwenda kuzungumzia sasa rebellion stage. Karibu tena mtu wa Mungu Evangeliste Msafiri. Tulisema kuna namba hapo mbele kwenye screen. Uchunge swali lako, tutakupatia dakika moja moja, ukipiga swali wawili watatu tunamalizia pale, sababu tunaenda na muda pia. Basi karibu tena mwalimu kwa kutupeleka hiyo nafasi nyingine.
Asante mara tena kwa wale wote ambao wako natufuata.
Ndio.
Tayari ninajua umebarikiwa, lakini sasa stage hii ya mwisho ni nzuri sana kuisikia.
Ndio.
Stage hii ya mwisho ya rebellion stage ni nzuri sana na inaweza kuokoa ndoa yako.
Ndio.
Tumesikia stage ya kwanza ya honeymoon stage na ya pili ya reality stage na ya mwisho ambayo tutaongelea the rebellion stage. Sasa honeymoon stage inaisha, unaingia ndani ya reality stage. Umegundua mambo mengi sana ndani ya stage hiyo. Umegundua hiki, umegundua hiki, umegundua hiki. Kama vile nilisema, kuna wamoja ambao wana divorce right away mu reality stage. Unasikia mwaka moja, mbili, tatu tayari divorce. Na kuna wengine wanabaki wanaona mazuri wanafurahia, na kuna wengine wana focus ndani ya mabaya tu. Lakini kuna ingine group sasa ambayo eyo hawata divorce, wanabaki ndani ya nyumba.
Wow.
Na ni wengi sana. Wamediscover mambo au tabia ambazo hawakuzifurahia. Wamediscover mke wangu ana tabia hii, wamediscover mume wangu ana tabia hii, na labda amejaribu kumshauri mume wake au mshauri mke wake na hakubadilika. So wanabaki ndani ya rebellion stage. Ndani ya stage hii watu wataendelea kuishi nyumba moja. Ndani ya stage hii watu wanaweza kupost mapicha kwa Facebook, wanaonekana wakipendeza sana, lakini wanakava mambo mengi sana.
Lakini
Ukiwaona nje wanapendeza, ukiwaona nje wanatembea vizuri, hali yao inaonekana kuwa mambo yote ni mazuri.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Mewako ndani ya rebellion stage. Ndani ya rebellion stage kuna mambo ambayo yanatokeza. Muna ma physical abuse. Kuna watu wanaishi ndani ya nyumba, hautajua kuwa wanapigwa usiku. Kuna watu wanaishi ndani ya manyumba, utawaona on Sunday, unawazia kuwa mambo yote yako salama, unawazia mambo yote yako barabara,
Ewa. Hata kama ni wachungaji.
lakini wanapitia physical abuse, wanapigwa, lakini wananyamaza.
Kabisa.
Wako na wanaishi ndani ya ndoa. Na kuna wengine wanapitia ma sexual abuse. Ma sexual abuse ziko ndani ya ndoa. Wanaishi ndani ya ndoa, lakini muna high conflict.
Wow.
High conflict inamaanisha anytime, doesn't matter kama mnaenda 5, 6, 7, divorce inaweza kuanguka anytime.
Kabisa.
Kwa sababu nikikuuliza swali, yawezekanaje mtu leo ashe picha kwenye Facebook za romance, wanaonekana wakipendeza, na kesho unakuambia wamedivorce? Sasa shida ilitoka siku gani?
That is the question.
Shida imetoka siku gani? Ikiwa una post leo picha inaonekana mapenzi motomoto, na kisha kesho mna divorce, shida imetoka wapi? Katika siku moja? Hapana, siku haikufika kwa siku moja.
Wow.
Ni kwa sababu ndoa ile iko ndani ya rebellion stage. Kuna rebel ndani ya nyumba.
Stage.
Kuna mtu ambaye anaishi hajali tena, anaweza kutoka ndani ya nyumba, anarudi wakati anataka, anaweza kuspendi pesa za nyumba anyhow,
Anataka. Jinsi anataka.
anaweza kupokea pesa na anazitumikisha gisi anataka, hajali mke wake, hajali watoto. Ndani ya rebellion stage hizi matabia ziko, lakini watu nje wanaonekana yote ni mazuri.
Wow.
Nje anaweza kutapa mke wake, nje anaweza kutapa mke wake, anasema mke wangu she is the best. Anaweza kutapa mume wake, he is the best.
Vraiment.
Me ndani kuna jambo kubwa. Na kuna wengine ambao wanaishi ndani ya mental abuse. Mtu hata kupiga, Lakini maneno anayokutupia, maneno anayokusukumia.
Anasukuma kabisa.
Kuna mtu anaweza kukwambia maneno yanakuvunja moyo na unajiuliza kwa nini?
Kabisa.
Kwa nini nilifanyaka erreur kama hii nikachagula mtu kama huyu? Kuna mtu ambaye hawezi kupiga fimbo. Kuna mtu hawezi kupiga hata kofi, hawezi kugusa. Lakini mental abuse, anakuabuse mentalement, anakutupia maneno, anakuonyesha kuwa uko nothing, anakuonyesha wewe ni bure. Ndio maana katika maisha usiolewe au usimwowe mtu ambaye anawazia kuwa na kufanyia favor. Usiwahi kuoa na kuolewa na mtu ambaye anawazia kuwa amekufanyia favor.
Stay connected kabisa kwa Winnipeg. Hiyo kabisa.
Akuowe kwa sababu anakupenda, lakini asikuowe anawazia kama amekufanyia favor, kwa sababu utakapofika ndani ya nyumba atakutesa.
Wow, naona Emmanuel anasema that's a point.
Ndiyo, ni kweli.
That's true.
Oa mtu au olewa na mtu kwa sababu anakupenda.
Ndio. Ndio.
Hakuna favor ndani ya marriage. Hakuna mambo ya mafavor. Kama unanipenda unanipenda, na kama haunipendi kuna mwingine ambaye atanipenda 100%.
Ndio.
Ndiyo. Usiwahi kuolewa au kuoa mtu ambaye anawazia anakufanyia favor.
Regrets.
Ndani ya rebellion stage kuna watu ambao wanajipenda sana. Ni wao kila wakati, yeye ndiye Mr. or Mrs. Perfect. Ni yeye tu ndio iko na haki. Anaweza toka naenda na kunywa pombe, yeye ndio iko right.
That's true.
Anaona kama yeye ndio iko right, iko na droit ya kunywa pombe.
Iko sawa.
Lakini pombe kuna jambo moja inafanya, inaweza kuwa inasumbua watu ambao wanaishi karibu na wewe.
Na wewe.
Sometimes hauwezi kujua. Sometimes kuna wakati unaweza kufanya mambo ambayo wakati haukukunywa pombe hauwezi kuyafanya.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaishi ndani ya infidelity. Anakuwa na mke mwingine, labda amegundua mke wangu huenda haiko njo dream yangu, anaanza jitafutia mwingine wa pembeni.
Winnipeg Swahili TV.
Wanaishi ndani ya rebellion stage. Iko na mke ndani ya nyumba, iko na mke ndani ya nyumba, anamwacha, anaenda kujitafutia mwingine mwanamke.
Wow.
Ni ndani ya rebellion stage. Na wakitoka nje wanapendeza sana, wakitoka nje wanaonekana wanangangaa, ni wazuri, lakini wanaishi ndani ya rebellion stage.
Wow. Wow.
Biblia inasema hivi, aseme jambo lolote ambalo hauwezi penda wengine wakufanyizie, usilifanyizie mwenzenu. Ndio kwa Biblia inasema.
Acha kwanza nikukate.
Ndio.
Please, mi nataka umpatie Evangeliste Musafiri likes. Mi nataka kuona likes jinsi zinamwagika na malove. Please, just 1 minute muzimwage, mumpatie tu malove, mumpatie tu malove, ma likes, mumpatie kabisa, mumpatie. Nataka tu mumpatie Evangeliste Musafiri easy malove. Kwa sababu Winnipeg Swahili TV iko hapa kubadilisha tabia, kubadilisha community in general. Mi sijaziona. Asante sana. Na Emmanuel anaongea acha bia pombe. Haiko hors sujet, iko angali musije yake Emmanuel. Ni kwa sababu wamegusa pale, lakini that's the truth and that's the reality. Yeah. Wow. Asegusia pombe ina matokeo mengi. Yes. Evangeliste Pastor Moise anasema pombe ina matokeo yake. Yeah, iko mengi kabisa. But we are not here for pombe. Tuko tunaongea juu ya what to expect in your first 5 years of marriage. So all these things zinatokea, lakini that's the reality. Kwa sababu neno la ukweli linaumizaka. Tuendelee papa, tuendelee, endelea kusukuma.
Nilikuwa nasema Yesu ameambia wanafunzi wake hivi, jambo lolote ambalo hauwezi penda wengine watu wakufanyizie, na wewe usiwafanyizie wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kama wewe hauwezi penda mke wako acheat, na wewe usicheat.
Ndio. Usicheat. That's true.
Kama hauwezi penda mke wako au mume wako akutupie maneno mazito, na wewe usiwaze kumtupia nayo.
That's true.
Hiyo ni kweli. Lakini ndani ya rebellion stage watu wanaweza sema, wanaweza ishi pamoja kama vile inasema, lakini ile kusema kuwa ni mimi, yale ambayo ninayataka ndiyo yafanyike, every time is about me, ni mie, ina shida kubwa, ina shida kubwa sana. Wakati unaanza kuona ni mie tu, mie njo nisikilike, mie njo niko na raison kila wakati, mi njo niko na raison. Mu rebellion stage ina shida kubwa sana, ina shida kubwa. Rebellion stage inamaanisha divorce iko kwenye mlango.
Kabisa.
Ingalawe mnaweza kudanganya watu, ingalawe mnaweza kuonyesha watu kuwa everything is fine, you lying to yourself.
That's true. But iko kumlango
Hata kama watu wanaweza kujua kuwa yote yako salama,
vraiment.
kama tu uko ndani ya rebellion stage, kuna makosa ambayo hamuyafix ila mnayafunika.
Kutaka kupendeza mwingine.
Ndiyo, ndiyo,
Sema acha niache tu vile. Sababu niache tu vile, right?
ndiyo. Makosa ni mengi, makosa ni mengi ndani ya nyumba.
Ndio kuharibu kabisa.
Mtu anaweza akatumikisha pesa gisa anataka. Mtu anaweza imagine pesa za familia, kisha uko na zispend bila consent ya mwingine. Hiyo ni rebellion stage, kwa sababu ni vita ndiyo nataka. Hauwezi chukua pesa za familia unazitumikisha gisi unataka. Pesa za familia ambazo zinaingia ni pesa za familia. Unasikia watu wanalalamika pesa za watoto. Pesa sio za watoto. Watoto, mke na baba wote wako ndani ya familia.
Ndio.
Pesa zikianza toka zinaenda kumapashwa mengine mengine, inamaanisha zinaanza tumikisha kwa mambo ambayo haistahili. Pesa zinapaswa kutumika kwa ajili ya familia. Unaweza kujiuliza swali, je, matumikizi yako ya pesa yana avantage famille ou bien ni intérêt yako personnel?
Personnel.
Ukikutana matumizi ya pesa yako ni intérêt zako personnel, uko ndani ya rebellion stage.
Bas.
Siku moja unaweza kuamuka, unasikia mke wako na kuitia polisi au mume na kuitia polisi, na ndoa inaishia pale. Hata kama mlikuwa mnaonekana kuwa ndoa inapendeza, na ndoa inaishia pale, kwa sababu tabia za rebellion stage ziko mundoa yako.
Ndio. Mm.
Unaweza kujiuliza, dada yangu, kaka yangu, tabia ambazo zinatembea ndani ya ndoa yako, je, ni za kujenga au ni za kubomoa?
Ndio.
Juu kuna watu wengi ambao wanaishi ndani ya ndoa, hawaishi kwa sababu wanajenga ndoa, labda wanaishi kwa ajili ya watoto tu.
Ndio walishawaunganisha, ndio.
Anachunga watoto wakomae kusudi waweze kudivorce, anachunga watoto wakomae na ndoa ishie pale. Haiko kwa sababu anapenda kuishi tena na mume au mke, ni ndani ya rebellion stage.
Ama na mke.
Unaweza kujiuliza, ndoa yangu iko wapi leo? Je, kuna amani? Je, kuna kuelewana ndani ya maongezi? Niko wapi? Je, kuna mambo ambayo niko yafanya ya sirini? Kuna mambo ambayo mke wangu au mume wangu hajui? Ikiwa kuna mambo ambayo unayafanya ya shortcut, hautaki mke wako au mume wako ajue, ambayo unayafanya bila consent ya mwingine, ujue uko ndani ya rebellion stage. Ujue uko ndani ya rebellion stage.
Ndio.
Kipindi ya leo ni kusaidiana.
Ndio.
Ujue uko mkipindi gani ya ndoa. Je, ni kipindi ya kuelewana ubia kuna mambo mengi ambayo unafunika funika? Kwa sababu kufunika funika itafika mwisho itaripuka na ndoa inaishia pale.
Itaripuka. Ndio. Ndio.
Kabla haijaripuka, kamata Hali nyingine, hatua nyingine ambayo tutafika kwa conclusion yetu.
Hatua za kuongea, kuzungumza. Ndio.
Ila nampatia sasa wakati kama ana swali au jambo lolote.
Wow.
Merci.
Nataka mnisaidie tushangilie kwanza, tupige kwanza makofi kwa ajili. Please, tuma, piga piga makofi, piga makofi, piga makofi kabisa kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye ameweza kutuongelea mambo mazuri sana, ijapokuwa watu watacomplain kusema kwamba urudie tena. Najua watu watasema urudie tena, lakini hii kitu ni kitu kizuri sana, sababu kuna watu wanaishi katika hizi stage. Kuna nyumba ambazo watu wanaishi ndani, unakuta mtu anaanza ishi kitanda tofauti na mke wake ama na mume wake, na wako katika nyumba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wengine kumaskia tu watoto waone kama wako sawa, lakini vitu vya mingi habakwagi tena pamoja.
Ndiyo.
Una mke, mke hakujuaki tena kama wewe mume. Una mume, mume wako hakujuaki tena kama mume mke wake.
Ndiyo.
Unaona? Na ndo nakuja ona kama ikitokea pale, ndo pale nakuja sikia mtu anakuambia nimechoka naenda.
Ndiyo.
Unafikiria ni kosa la leo, kumbe ni kosa alibuild up.
Ndiyo.
Lazima tuangalie namna gani tutaishi. Tusiishi katika maisha ya kubuild up, si ndio? Tusameheane, kama ni msamaha tusameheane na tusahau iende, kuliko kusema kwamba to build up, to build up na kesho tukuje tupate mashida.
Ndiyo.
Please, niko nasema mumpatie mwalimu likes mbele akuje kuconclude. Nataka umpatie ma likes zako, umpatie ma love, manini. Asante sana, naona watu wanaendelea kuzipiga piga kabisa, na hiyo ni jambo lizuri sana. Naona ndugu Bagula piga likes bwana, eh? Naona Mama Rosia anapiga ma likes pale. Ndugu Bagula piga, eh? Ndugu Emmanuel piga likes. Safari pigeni likes bana. Mumu encourage mwalimu, at least tuone kama mwalimu naye ataleta vingine vizuri next time. Nataka kuambia hii ni Winnipeg Swahili TV. Tulikuja kubadilisha historia ya Winnipeg. So hatuja kuja kuharibu, lakini tumekuja kuchonganisha mtu na hivyo ndio Yesu alisema. Yesu alisema aje?
Ndiyo.
Si kuja
Hakukuja
kuambatanisha ama kufanya
ni kuleta vita kati ya mtoto na baba, mambo ya vile.
vita Sasa sisi tunakuja kuileta kwa ukweli. Yaani kwa ukweli, yaani tunakuja kuleta ukweli. Ukweli ndio utatuweka huru, ndio Biblia inasema.
Ndiyo. Ndiyo.
The truth shall set us free.
Free.
So once we say the truth, we will be free. So kwa hivyo tunaendelea kusema asante sana kwa watazamaji. Mimi na mimi nilikuwa ninaweka maswali, na maswali zangu nitaenda kumuuliza mwalimu. Baada ya pale nitafungua laini ya simu kama 2 3 hivi, kisha tusikie namna gani tutajibia. Swali langu la kwanza mwalimu, kwa sababu na mimi nilikuwa naandika.
Ndiyo.
Nataka niulize mwalimu wangu ama mwalimu wetu, nataka kumuuliza swali. Ametufundisha kuhusu what to expect in your first 5 years of marriage.
5 years.
Na katika hizo stage zote alitupatia stage tatu. Na katika hizo stage tatu tuliona first stage ambayo alizungumzia honeymoon stage. Na katika honeymoon stage ndio ndaanzia pale, evangelist wetu.
Ndiyo.
Nataka niulize kwanza katika honeymoon stage,
Ndiyo.
What to do ama nini ambacho kinahitaji tufanye katika ile honeymoon? Sababu tuliona mna mambo mazuri, tunaona mna vitu ambao unaona mwenzako kama ni malaika, unaona mwenzako kama ni kamungu kadogo kalishuka tu mbinguni, acha niseme vile.
Ndiyo.
Sababu kuna kipindi watu wanafika
Ndiyo.
kuabudu mwingine. Kwa hiyo kwa sababu Waingereza wanasema love is blind.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakati ndio love is blind inatumika.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ndio nataka kuuliza hivi mwalimu wetu, what to do in that period? Tunapaswa kufanya nini kwa hicho kipindi cha honeymoon ili mtu asielewe, tufanye blind sana mpaka tukakuja tusione ukweli wa mambo kwa hiyo honeymoon.
Ya honeymoon stage. Asante sana Brother Baleke kwa swali hilo.
Ndio. Ndio, asante. Yeah.
Ni swali nzuri sana ambayo litasaidia wengine.
Yeah.
Ndani ya honeymoon stage, kama vile nimesema, kuna wakati mwingi ambao watu wanasahau mambo ambayo yako essential ya kufanya ndani ya honeymoon stage.
Ndio. Ndio.
Watu wanawazia Marriage ni just honeymoon stage. Wanasahau kuwa kuna mengine mengi apart from honeymoon stage. Honeymoon stage ni kipindi ambacho unauliza maswali, unatafuta kujua yule mtu kama anastahili. Nitapana mfano. Wewe ni Mkristo na una rafiki ambaye siyo Mkristo, unatafuta kumleta nyumbani muishi pamoja. Ni lazima ujiulize, je, tabia zake na zako, je, ziko compatible?
Zinaingiana.
Kesho usije ukamlaumu Mungu,
Good. Woo!
usije ukamwambie Mungu, Mungu mbona umeniacha?
Come out. Aha. Woo!
Jambo la kujua ni hili: we are not made by God to fix people.
That is it.
Hauwezi kubadilisha mtu, hauwezi kubadilisha mtu.
Kumubadilisha mtu. That's true. Mtu
Kuna tabia ambazo hauwezi weza kubadilisha. Hata kama unaweza kufast 100 years, kuna tabia hautabadilisha za mtu.
zitabakia tu pale. Wow.
Kama unaona mambo ambayo sio mazuri, achana na mtu yule. Labda ni Mungu anakusaidia kukuonyesha tabia zake kusudi uachane naye. Usijifariji kuwa utamuoa na utambadilisha.
Sawa, mwalimu, nataka kuuliza swali, ninarudia kwa lile lile swali la mwanzo.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa hapa tunaongea kwa mtu ambaye hawajaoana. So kwa wale ambao wameoana sasa, tunazungumza kwa wale ambao wameoana sasa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sasa ikiwa mumeoana tayari, muko ndani ya nyumba, mimi kama ninaweza kusema number one haiko kupanic. Unajua kuna watu wakati anagundua, amegundua tabia, anagundua kumbe mke wangu ni msharati, mume wangu ni infidel.
Wow. Kumbe sikuwa najua.
Unakuya kudiscover kumbe huyu bwana anakunywa pombe, unakuya kudiscover kumbe huyu bwana ni orgueilleux, orgueilleuse, kumbe hayui kupiga.
Kiburi kabisa na
So, kuna mambo ukishakuya discover na uko tayari ndani ya nyumba. The first thing haiko divorce. Divorce haiko njo solution, kwa sababu unaweza kumdivorce, unaoa mwingine, unakutana naye na tabia zingine.
Ndio. Naye anakuwa na tabia yake. Maybe tofauti kuliko hata zile zenye ule alikuwa na ndio sababu nakuta wanakuambia once ukifanya divorce ya kwanza uko easy kufanya divorce ya pili, iko rahisi kufanya ya tatu, kwa sababu utakuwa unaanza kuangalia makosa ya pili, ya tatu, na hakuna perfect person utapata.
Ndiyo, ndiyo, kwa sababu umezoea. Yeah. Ndiyo, na watu kama hao ndio wanasema kuwa wanawake wote ni wabaya au wanaume wote ni wabaya.
Aha, ama wanaume wote kabisa.
Je, ni kweli wanawake wote ni wabaya?
Aha, hiyo ndio swali sasa.
Hapana. Je, wanaume wote ni wabaya? Hapana. Lakini kitu ya kwanza, acha usipanic. Usipanic uende ndani ya divorce kama ndiyo solution. Hapana. Mambo ya kufanya ni kwenda nayo polepole. Na jambo la kufanya ni wewe mwenyewe kuanza kubadilika, kwa sababu kuna wakati unaweza kutana na wewe ndiyo chanzo ya mtu mwingine kubadilika. Ndiyo maana kujibadilisha kwanza we mwenyewe, kujitazama kwanza we mwenyewe ni ya lazima, kabla uanze kublame, kabla uanze kusema mbona unafanya hiki na hiki, ujitazame kwanza mwenyewe.
Kitu cha maana. Ndio.
Utakapoona kuwa we mwenyewe unasimama vizuri, ndiyo maana unaweza kuwa unaangalia procedure za kuweza kuongea naye, usikie mambo yanaweza kwenda namna gani. Lakini jambo nitasema ni hili, mimi sijawahi kusupport physical abuse ou bien violence ndani ya ndoa.
Abuse.
Kama violence iko ndani ya ndoa, mimi siwezi kushauri mtu apoteze maisha kwa sababu anaishi ndani ya ndoa. Physical abuse ni kama mtu anapiga mtu. Wakati mtu anapiga mtu ndani ya nyumba, ile ni physical abuse na ni shida sana pale wakati ngumi zinatoka ndani ya nyumba, ni shida ya kabambi.
Ndio.
Kama ushakuwa ndani ya nyumba na una discover mambo fulani, inafaa sasa unaenda nayo polepole. Kuna tabia zinaomba wakati kabla zibadilike, kuna tabia zinaweza kubadilika polepole.
Na kuna tabia zinaweza kubakia vile, lakini we mwenyewe una adjust kwa ile tabia. Kwa mfano, kama bwana hakusaidii kazi nyumbani, kuna hali unaweza kuadjust katika mambo kama yale. Kuna hali unaweza ukaadjust, kuna hali unaweza ukatumikisha ulia kusema ke umwambie alamke kesho na nabadilika. Hauwezi kufix mwanadamu, hauwezi kufix bwana yako au hauwezi kufix mke wako. Mtu mmoja ambaye anaweza kufix mtu ni Mungu.
Ni Mungu peke yake.
Hauwezi kuambia mtu nilamke kesho na ubadilike, lakini unaweza kuangalia mastrateji za kutembea au za kuishi na ule mtu.
Za kuishi naye.
Ndio naweza kusema.
Asante sana. Wow. Niliuliza swali katika honeymoon.
Ndio.
Nitaka kuuliza swali lingine kwa swali lingine langu la pili lingeenda kwenye realistic. Na katika hali ya kujibia nimeona kama ni kama umejaribu kuigusa tena iko. Na nitaka kuuliza hivi katika stage ya realistic, ama mtu kuwa jinsi kujua mtu ukweli.
Reality ya. Ndio.
Nitaka kuuliza hili swali langu kwamba kama unagundua tabia ya ule mtu, eh?
Ndio.
Ni mtu mwenyewe haukukuwa anajua vile kama yuko vile, lakini sasa na happen unagundua ile tabia, eh?
Ndio.
Ule mtu hakukuonyeshaka, lakini sasa imefika kwamba ile tabia inatokea, eh?
Ndio.
Sasa utafanya aje? So ule mtu atafanya aje? Akimbie wala afanye nini? Ahame nyumba kwa sababu amekutana kakitu kamupya kumtu? Na sijui utaweza kusaidia aje mwalimu tena hapo kwa hilo swali, kwa reality stage, sababu hapo ni mambo ya ukweli.
Mbo kwa kujibia ile swali nitarudi nyuma kidogo.
Ndio. Ndio.
Unajua ndani ya honeymoon stage usiwahi kufichika tabia, kwa sababu utakapofika ndani ya reality stage itagunduliwa. Usiwahi kufichika tabia ambayo unajua hii ni tabia yangu, kisha unaifichika, unaiskip, unafanya kama hii tabia haukuwaki nayo, kwa sababu itakuya kukuletea shida utakapokuwa ndani ya nyumba. Baki jinsi ulivyo, kwa sababu kuna mtu anaweza kukupenda jinsi ulivyo, anajua tabia yako na anakupenda jinsi ulivyo, kuliko kusema ufichike tabia.
Ndio. Ndio. Kama Kristo alitupenda jinsi tulivyo.
Ndiyo, asante sana.
Ndio.
Yesu anatupenda jinsi tulivyo, njoni kwangu jinsi mulivyo.
Jinsi tulivyo. Akasema njoni kwangu. Ndio.
Ni hivyo hivyo ndani ya ndoa, uje jinsi ulivyo, usifijike tabia, usijifanye kama ni mtu wa kuomba sana, unafika ndani ya nyumba na maombi naisha. Usijifanye ni Mkristo sana, unafika ndani ya nyumba na Ukristo haukuwaki. Usijifanye kuwa wewe ni mkarimu na ukifika nyumbani wewe si mkarimu. Usilete tabia yoyote ya kigeni ambayo sio wewe. Bakia wewe, atakayekupenda anaweza kupenda jinsi ulivyo. Na iko easy wakati unakuja ndani ya ndoa na rafiki yako anajua tabia yako, hata shtuka, hata kuwa na surprise, kwa sababu anajua huyu mume anasemaka sana, kusema tu anasemaka sana.
Ndio. Ni yake kabisa.
Unaona, anajua hiyo tabia. Usifike ndani ya nyumba na haiwezi kuumiza sana, kwa sababu anajua ile tabia.
Na haiwezi kuumiza sana kwa sababu ni kitu kenye mtu anajua. Ndio. Ndio.
Lakini ukifichika tabia ndiyo shida kabambi sana.
Ndio.
Na wakati mambo ya kigeni yanatokea ndani ya nyumba, tabia ambayo hajawahi kuiona, kwanza anashangaa, anasema wow, kumbe unakuwaka hivi. So inaleta kwanza mshangao ndani ya nyumba. Shauri inaweza kupana nini wakati una discover, kama vile nilisema, ni kwenda na processes. Kubadilisha mtu sio rahisi, lakini ni kuomba Mungu na kumwambia jinsi unasikia na jinsi unapenda, na kujua language ya kutumikisha wakati unaongea na mtu na wakati ya kuongea na mtu. Unaweza kuwa una topic nzuri lakini umeleta saa za mbaya.
Ndio.
Unaweza kuwa una topic nzuri lakini wakati ulikuwa mbaya.
Ndio.
Unaona, na kujua language, Kuna language unaweza kutumikisha ukimwambia mtu inakuwa kama language ya kumblame. Mais ukitumikisha language ya kumuonyesha kama ingekuwa ni vizuri tungefanya hivi, unamuonyesha kama muko pamoja katika mabadiliko hayo. Isikuwe language ya kumblame, ya kumuonyesha kama you, weye, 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 weye.
Blame, yes.
Unaona, ile ni language ya kublame mtu. Lakini ukitumikisha language ya kumuonyesha kwa nini tusifanye hivi, kwa nini tusifanye hivi, tunaweza tujaribu hii hali, tujaribu, tunaweza kufanya hivi. Ni kama mnatembea pamoja kwa kupata solution ya ile problem. Ndiyo mie ninaweza kusema vile.
Yeah. Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, sijui kama mpaka pale kuna vitu fulani ambavyo uko napata, na tuko naenda kuswali la mwisho mbele tukuje tumpatie mwalimu wetu conclusion ama kwenda kumalizia. Na ningependa tu kusema kwamba please tujaribu kuwa tukue real.
Ndiyo.
Tukue real, yeah, tukue real.
Ndiyo.
Na ndio huwa mi napenda kuambia watu ya kwamba kama wewe ni mubaya, kubali kuwa we ni mubaya.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Unajua katika mimi nimeona katika hii kipindi ni ndio wakati ambapo nakuja kudiscover, uanze kuona kama wakati uliolewa katika honeymoon huwezi jua kama mume wako alikuwa mfupi.
No.
Wakati sasa unafika katika reality stage ndio unaanza kuona kumbe ni mfupi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe huyu bwana ni mrefu sana.
Unaanza gundua.
Kumbe mwanamke ni munene sana. Kumbe mwanaume ni wa vitambi.
Ndiyo.
Kumbe mwanaume ana vipara katika reality. Unaona?
Ndiyo, ndiyo.
Ya, na unasahau katika reality ndio watu wana change.
Ndiyo.
Ma age kwa sababu umeoa unakuta mtu anabadilika nini, lakini unakuta ndio wakati tunaanza kuoneshana reality.
Ndiyo, watu wanabadilika. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? So ningetaka tu kusema kwamba kweli haiko vizuri. Tujaribu kubadilika. Ikiwa unaoa mtu, expect changes.
Ndiyo.
Hata katika maisha tunaishi leo, ulikuwa unapanga nyumba, kesho unanunua nyumba, unakuwa katika nyumba ingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku ingine maisha ulikuwa na nyumba nzuri, siku ingine wamekunyang'anya nyumba, hauna tena nyumba, unabakia tena katika maisha.
Mabadiliko katika maisha yapo. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So katika maisha lazima tuelewe kama kuna changes. So mimi nataka kukimbia haraka. Ikiwa una ile tabia ya kuona mke wako ndio anakuwa kabure sasa, unaanza kuona wale wengine ba nje ndio barembo sana, unaanza kuspendi pesa kwa wale ba nje sana kuliko hata mke wako, eh?
Ndiyo.
Lakini kitu nitaka kusema hivi, bwana mwalimu wetu, katika hii stage yetu, naona ni kama ndio wakati ambapo tungepasha kukuwa na hali ya kufundishana, kusaidiana.
Ndiyo.
Ikiwa mimi sijui jambo, kuwa tayari kunifundisha halo.
Kusaidiana, ndiyo. Ninaweza?
Naweza kuwa nilitoka kwetu silijui, unaona, lakini maybe kwetu mila yetu hawakutufundishaga hivi, lakini kumila ambayo ninaolewa ndani, hii kitu kinafanyikaka.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni mzuri kuanza kuambiana kwamba katika mila yetu sisi hili jambo linatumikaka, ili mwenzenu asikuje akifika pale akute vitu viko tofauti, aanze kufanya vitu different na ikuje kuwa shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Uanze kumlaumu, ona mwanamke gani huyu ulituletea nini, kumbe haukumwambiaka kama kwetu kuna kuwaka hivi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
So na kwa hivyo ningetaka kusema kwamba acha niulize swali langu la tatu ama la mwisho, kisha nikupatie nafasi umalizie, na tuangalie kama tutaweza pana namba kwa watu wawili watatu watupigie simu tusikie mawazo yao pia ya mbili tu.
Ndiyo. Ndiyo.
So katika rebellion stage, kwa sababu katika rebellion stage umeongea kwamba katika rebellion ni wakati ambapo watu wanaishi katika nyumba lakini hawana uhusiano tena.
Ndiyo. Hakuna.
Yaani mtu anaanza tuseme tu maisha ya hapa tuseme, ndio wakati mwanamke alishakuwa na konte yake na bwana alishakuwa na konte yake, lakini wanaishi tu.
Wanaishi pamoja.
Mwanamke anapokea pesa yake anaishughulikia kama yake, mwanaume naye anapokea pesa yake anaishughulikia kama yake.
Anaimaliza. Ndiyo. Ndiyo.
Katika rebellion stage
Rebellion stage, ndiyo.
unakuta kwamba mtu anafanya project kwao, mke anafanya kwao, mwanaume hajui.
Bwana hajui.
Mwanamke naye, mwanaume naye anafanya kwao, naye bibi hajui.
Hajui.
Me banaishi pamoja na familia zinajua ni mke na mume katika rebellion stage.
Wanaishi pamoja, ndio. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa swali langu lilikuwa hivi. Sasa unaweza kujua aje, eh? Ama unaweza ukikuja utakuja kujua aje wewe kama wewe utajua aje kama ulishakuwa katika hiyo hali ya rebellion stage?
Okay.
Kama wewe sasa tuseme, ama mtazamaji ambaye iko anatazama atajitambua aje yeye mwenyewe kama tayari alishakuwa mu rebellion stage?
Ndiyo. Ndiyo. Kama iko ndani ya swali nzuri sana.
Ndio.
Nafurahia swali hilo.
Ndio.
Anauliza unawezaje kujua au kuelewa kama ndoa yako iko ndani ya rebellion stage? Swali nzuri sana na ninalifurahia. Unaweza kujua kama ndoa yako iko ndani ya rebellion stage. Kuna mambo ambayo yatatokea ambayo haikukuwa kawaida. Unajua kuna wakati mlikuwa ndani ya nyumba mnakuwa na wakati ya kuongea, lakini wakati ya kuongea haikuwaki tena, ilishakaisha.
Ndio. Ishaisha.
Kuna wakati mlikuwaka nayo ya romance, mke unaanza muita, hautamuita tena ke chéri ou bien mama fulani, unasema tu niletee mai, niletee mai. Juu ya nini?
Ama kujina.
Yaani unakutana kuwa unaweza kufanya comparison language zenye ziko romantic zenye ulikuwa unatumikisha before na zenye unatumikisha now ziko different, ziko different.
Zishaisha. Zishaisha.
Unaanza tumikisha ma abusive language. Unaweza kumtukana mwanamke jinsi unataka, unaweza kujibia mke wako, mume wako jinsi unataka. Yaani kuna matabia ambazo sizo tena za kujenga. Mambo yote ambayo unaanza yafanya, akifurahi afurahi, kama hafurahi haujali.
Inakuwa ponanko. Asifu shauri yake. Asipofurahi.
Unafanya mambo ambayo unataka, haujali. Kama mume anakwazika haujali, kama nafurahi haujali.
Shauri yako. Shauri yako.
Unajua, ukiona ndoa yako inaanza kuishi hali kama hizo, jua tayari uko ndani ya rebellion stage. Ingalawe watu wanaweza kuona kuwa mnapendeza, jua kuna siku taamuka na mambo yanabadilika. Kuna siku unaweza kuamuka na mambo yanabadilika. Ndani ya rebellion stage unaweza kuya kudiscover kuwa uko ndani ya kipindi ya rebellion stage wakati kuko chronic ya infidelité. Yani infidelité haishaki tena. Leo unatoka ishakuwa ulema.
Ulema, ushakuwa ulema.
Yani leo unatoka unachiti, bibi au bwana nakusamehe, kesho tena unatoka unachiti, tena banakusamehe. Unakutana ndoa inakuwa kila wakati kufix, kila wakati mna fix, kila wakati mapenzi naisha. One week hakuna kusemeshana, the next week mnarudia, one week mnafurahi, the next week mambo yanaharibika.
Mimi na unakuta hata mpaka na watoto wanapata shida kwa sababu we mwanaume hauingizi tena pesa kunyumba, unaanza beba tu kwa watu, wanawake na wengine, unaona, na wale watoto wako wanahangaika.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Na unakuta hata unashindwa hata kununulia hata watoto vitu za mnyumba kwa sababu uko busy na kufurahisha wale wa nje.
ndiyo, exactly, ndiyo,
Mwanamke de meme, unakuta uko naenda unafanya vitu nje, ndani watoto wako wanahangaika.
Ndiyo kabisa, ndiyo.
Yeah, ina affect pia watoto in the other way.
So pale utakuwa kugundua kumbe uko ndani ya rebellion stage. Na ukiona mambo hayo yote, kama ni wewe au mke wako, anza kutumika sana, ujue kuwa ndoa yako inaweza kuharibika anytime. Ukiona tabia hizo za kigeni, mke wako tena hajali, anaanza fanya mambo jinsi anataka, anaweza kujibia jinsi anataka, au mume wako anaanza kukumbuka ba ex, yale yote ni ya kuonyesha kuwa muko ndani ya rebellion stage.
Rebellion.
Ndio vile mimi ninaweza kusema kuhusu rebellion stage.
Sasa katika hiyo rebellion stage, mwalimu wetu, jambo gani tunaweza liweka, tunaweza lisimamishia ndani? Zite msamaha ama kujishusha ama aje? Sababu tunapasha tuelewe tunaweza kutembelea kujambo gani mwa hii rebellion stage.
Wakati
Watu wajirudie katika makosa yao. Inaweza happen ulishakuwa katika rebellion stage. Sasa nini ambayo kuna kitu kenye kinaweza kufanyika tena ili mtu arudie ku normalite yake?
Ndiyo. Ndiyo, pale ninaweza kusema ndiyo kabisa.
Ndio.
Unajua jambo la muhimu wakati ndoa iko ndani ya rebellion stage, Jambo la kwanza ni kukumbuka jinsi mlivyoanza, kwa sababu kuna language ambayo mliitumikisha before marriage, kuna marestora mumezitembelea before marriage, kuna language mliyoiongea, kuna hali ambayo mlitumikisha kwa sababu mkafika kwa kipindi ya kusema tuna match, tunakuwa compatible.
Good.
Mkikumbuka jinsi mlivyoanza na mtajua jinsi ya kufix, kwa sababu mkisahau jinsi mlivyoanza relationship hamtaweza kufix ile marriage. Mnapaswa kukumbuka, ingalawe mlishakuwa ndani ya rebellion stage, mnaweza kukumbuka tulikuwa tukisameheana, tulikuwa tukienda out, sisi wenyewe tulikuwa ni priority. Juu ukianza kamata labda wazazi ndio priority, unaanza kamata marafiki ndio priority, unaanza kamata pesa ndio ma priority, yale yote yataleta shida. Lakini mkikumbuka mnasema ndiyo,
Kipindi ambacho mtu anakuambia mimi naishi tu hapa kwa sababu juu ya mkubwa yako ndo aliniambia nikae hapa, ama mama yako ndo alituma mimi nakaa hapa, mimi naishi hapa kwa sababu hivi.
exactly, ndiyo,
Yaani kunakuwa sababu yenyewe namfanya aishi, lakini sio wewe tena kama mume wake, wala sio wewe kama mke wake.
Sio wewe tena, ndiyo.
Yeah, that's very bad.
Yaani ukiona ndoa yako inakuwa katika shida ile, kumbuka jinsi mlivyoanza, ni jambo la muhimu sana.
That's very bad. That's very bad, yeah.
Yeah, hata na Biblia inasema kumbuka upendo wako wa kwanza, kumbuka upendo wako wa kwanza, kumbuka jinsi ulivyoambatana na Mungu turu yako ya kwanza.
Wa kwanza, yes. Uliopotelea.
Utakapokumbuka utakumbuka mapromese uliambiaka mke wako kuwa katika shida na furaha nitakuvumilia.
Ndiyo.
Ukikumbuka yale yote utaona kuwa ni lazima urudi katika njia yako ya kwanza.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Nafikiri ya kwamba tumeweza kupata mambo mazuri, mambo matamu, mambo ya kujenga, mambo ambayo imeturudisha tena katika upendo wetu wa kwanza.
Ndio.
Najua mtazamaji ambaye anatufuata, hatuko hapa ku waste time, hatuko hapa kupoteza muda, bali tuko hapa ili tuweze kusikia lile ambalo mwalimu aliandaa, na ni jambo lizuri sana. Mimi binafsi zimenijenga kabisa. Unajua wakati ambapo tunakuwa hapa na sisi tunajengeka, inatusaidia wakati ambapo tunasikiza kutoka kwa walimu.
Amen, amen.
Kama wewe ambaye unatufuata unapata mafuta. Sasa mimi mwenyewe niko naye hapa, si ni hatari. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba mwalimu wetu nataka kumpatia conclure.
Ndio.
Mbele tuchukue simu ama tuchukue kwanza simu moja ama mbili kisha conclure.
Tunaweza kuchukua simu hata moja na kisha tunafanya conclusion.
Okay. Tunataka uangalie kwenye screen yetu mtazamaji, ili upige simu uulize swali kusudi tuweze kusikia oni lako moja mbili, kisha tumpatie mwalimu akonclure kwa sababu muda umeenda pia. Karibu kwa simu, piga simu ili tuweze kupata swali lako ambalo nauliza kusudi mwalimu akujibu. Na wakati mmoja ikiwa utajipata kwamba wewe umedungwa kabisa mkuki mzuri, hauna la kujibia, basi hakuna. Acha tukupatie hii dakika moja mbili ili tuone kama utapiga. Karibu sana, piga simu yako ukiwa Winnipeg, ukiwa nje ya Winnipeg weka moja mbele, piga uulize swali kwa ajili ya hii topic yetu ambayo tunazungumzia, what to expect in your first 5 years of your marriage.
Marriage.
Mambo gani unayotarajia katika miaka yako 5 ya mwanzo ya ndoa? Ni mambo yapi? Na ndio haya tumeambiwa. So karibu sana, tupigie simu ili tuweze kuchukua simu moja mbili na mwalimu wetu atakuwa iko satisfied na ataconclude.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Tunaendelea kuchunga simu yako. Na ikiwa simu imekuwa kabisa simu neno limegusa. Ikiwa neno limegusa, basi tutampatia mwalimu ataconclude.
Ndio.
Ya, ikiwa neno limegusa kabisa, useme basi ame basi, ama upige basi upige like basi ya kusema ame, ama ya kuonyesha kama neno limegusa.
Ndiyo.
Asante sana Mama Falome, naona anasema amena. Neno limegusa kabisa, na kama neno limegusa basi sisi hatuna la kukataa. Ama vipi mkubwa? Sisi hatuna la kukataa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa hakuna mtu anataka kupiga simu aulize swali, yamaanisha vitu vimeingia mzuri. Tunaona huyo ameandika, amereply na dislike hypocrisy what, and akaweka ma emoji za fire fire, sijui love kisha na mafire mafire. That means amefurahi ama sijui. Watu wamezoea ma emoji. Watu wamezoea ma emojis. So hatujui kama kuna mtu yeyote yule, lakini hakuna maswali isipokuwa watu walikuwa wana appreciate tu kusema kwamba ni mzuri, ndiyo kazi mzuri.
Okay, that's good.
Yeah. So nafikiri tunaweza kumpatia mwalimu wetu a conclure.
Ndiyo.
Conclure Papa Musa, unaweza kuconclure kusudi tuweze kusikia yale ambayo utafunga nayo. Ikiwa hakuna mtu anataka kuita simu basi asante, tumpatie mwalimu amalizie basi.
Ndiyo.
Kuna simu inakuja hapa. Acha tusikie hii simu ambayo inakuja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Yes, hello.
Halo.
Jambo.
Jambo sana kabisa.
Swali ni moja.
Ndio. Swali.
Kienda haraka. Kwa ma stage fulani fulani, sababu nafikiria nimefika na nimechelewa kidogo.
Ndio.
Lakini swali ni moja tu. Kwa ndoa ama ndoa zinazo hapana kufa ama zinazovunjwa kabla ya miezi 2, 3, 4. Sasa watu wamekuwa wamepitia stage zote ama wamekuwa wamejump kwenye stage fulani fulani na kuconclude kwenye stage ya rebellion. Eske kwa kupitia stage zote inaomba miaka, miezi, siku ama weeks? Sababu kama kuna watu wanaoachana hata kwa miezi 3, miezi 4, wiki 2, miezi 6. Alafu kama kunapatikana divorce ama watu kuachana, eske wanapitia stage zote ama kunakuwa wana jump ma step na kufikia kwa kuachana? Hiyo swali yangu.
Nimesikia mwalimu swali.
Yeah, asante sana Pastor Moise. Asante sana kwa swali hilo, hata na mimi nalifurahia.
Ndio.
Na umesema kuwa umejoin nyuma kidogo. Kama ninarudi, tumesema kuwa stage ya kwanza kabla tuende kwa honeymoon stage ni ku muinvite Mungu akuwe nawe ndani ya choice. Choice utakayoifanya ni lazima kwanza kumwomba Mungu. Basi ndio tukaingia ndani ya stage ya kwanza ya honeymoon stage. Unajua kuna ndoa zinavunjika mu miezi 2, miezi 3. Unajiuliza how ndoa hii imevunjika haraka sana. Kuna makosa fulani fulani. Kosa la kwanza naweza kulisema, kuna wakati watu wanaweza kuingia ndani ya ndoa hawakujipa wakati wa kujuana.
Kujuana. That's true.
Labda wamekutanana avec zile maemosio, hawakutafuta kujua kama huyu ana tabia fulani, hawataka kujua, wakaruka ndani ya ndoa.
Sikawabeba direct.
Kuna watu kama wale, na kuna wengine wanaweza kuishi kabla ndoa lakini hawaambiani kweli. Wanaishi tu vile lakini hawaambiani kweli.
Za kuficha, wanafichana fichana.
Mambo ya kuficha, ya kuficha ficha, mambo ya kuficha ficha. Hawaongelei mambo kawaida, hawaongelei mambo ya ndoa. Wanakuwa mambo ya kwenda out, kwenda hivi na hivi, mambo yao hayana foundation. Wakati sasa wanafika ndani ya ndoa, Anashituka, anaambia mke, sasa kazi yako ile mambo ya kwenda kuma restaurant inaisha, unakuwa sasa mke wa nyumba. Anashituka. Unaona, anashituka ni kwa sababu kuna mambo yaliharibika tangu mwanzo.
Alimzoeshaka.
Waliingia tu ndani ya ndoa, mambo yalikuwa tayari yanaharibika. Na kuna wengine walikataliwa na wazazi. Wazazi waliwaambia ule mke au mume hakustahili, lakini wakasema nimeumpenda, nimeumpenda, na wakaingia ndani ya ndoa.
Enough is enough. Ndio. Hiyo kabisa.
Ndio zile mandoa unaweza kusikia miezi 2 ndoa inaisha.
Inaharibika. Ndio.
Ukijiuliza, je, walijuana hawakujuana, ilikuwaje kusudi ndoa ivunjike miezi 2 au ndoa ivunjike mwaka moja?
Wow.
Ni kwa sababu walikuwa ndani ya honeymoon stage, lakini hamkukuwa foundation yoyote, hawakufanya evaluation ya kujua, je, tabia za huyu mtu ndiyo ninataka. Na kuna wengine wanaweza kudiscover mabaya, lakini kwa sababu anapendaka bwana wa kufanana hivi, anajibeba tu vile. Alishaona deja shimo, alishaona kama huyu mwanamke haiko easy woman, haiko easy man, anaona, lakini kwa sababu ya tamaa anamupenda tu kwa ajili ya bote, anakubali kwenda ndani ya nyumba.
Na wakati mwingine unakuta ya, Biblia iko wazi kwamba hata kondoo wanajivika ngozi za chui wanajivika ngozi za kondoo, ya kuonekana kwamba ni kondoo, kumbe anataka kukuvutia tu kwa ile hali, na petete alikuwa anataka tu akupate kwa ile hali ya mapenzi.
Akishafika ndani ndio shida inakuwa nyingi. Ndio chui ngozi za kondoo, ndio ndio, kumbe ni mbwa wa mwitu.
Ndio tunasema kwamba kumpenda mtu na kumtaka, maybe anakutaka tu kwa ile wakati peke yake.
Ndio, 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 ndio.
Sasa inaweza happen sasa kwa ile process akapata mimba kwa mfano, asema niowe. Sasa kuona vile venye unafanya wewe, unasema acha tu tuingie mnyumba, kumbe hamkujuana, mnaanza ishi siku mbili, nyumba inaharibika.
Ndio, ndio, ndio. Yeah.
Ya, nafikiri inaweza.
Juu kuna kuwa mtu anaweza kuwa mzuri tu mu relationship, but he cannot be a good husband.
Ndio. Not a good husband. That's true.
Yeah, not a good husband or not a good wife.
That's wife, yes.
Yeah, anaweza kuwa tu vizuri vile, lakini yeah, anaweza kusaidia tu vile, lakini kusema kuwa mukae kama mume na mke is not good.
Kazi yake tu ni ya kusaidia tu nyumbani. Na ukikuja realize sasa the true color yake, unaruka, unakuta kabisa unaruka.
Ndio. Ndiyo sana kabisa. Asante sana Pastor Moise kwa swali hilo. Ni swali nzuri sana kabisa.
Ndio. Nafikiri hakuna ingine simu yoyote tunatarajia ya kuuliza swali katika hizi stage zote ambazo tumezungumzia, katika stage zote tatu. Tulikuwa tunampatia mwalimu sasa nafasi kusudi aweze kuconclude. Tulisema ikiwa una swali kwa kupiga simu, kuna namba ya simu ambayo ilikuwa hapo mbele ambayo tulisema kwamba unaweza kuipiga ili uweze kuuliza swali, lakini tunaona kwamba watu hawa asante. Anasema asante Mtama. Yeah, so kwa hivyo tunashukuru na tutakwenda kumpatia mwalimu aweze conclude kwa kutukumbusha tena zile stage zetu tatu kwa yule ambaye hakusikia, turepele tu wazo matitre zake na uconclure tu kisha tumalizie hapa.
Okay, merci. Ndiyo.
Ndio.
Bo, asante mara tena. Kabla nifike ku conclusion, nasema mara tena asante.
Ndio.
Tulianza na neno la Mungu kusema kuwa mtumishi wa Mungu wa Ibrahimu alimuomba Mungu kabla ya kufanya choice ya kuingia ndani ya ndoa. Ile ndio ilikuwa mwanzo. Tukaingia ndani ya honeymoon stage ambayo ni ya kwanza, ni kipindi ambako mko mnajuana.
Ndio.
Ni vizuri kufanya evaluation kujua kama mtu anastahili au ana ma values zenye unahitaji, especially kama Mkristo unapasha kujua kama ule mtu iko na ma Christian value kusudi muweze kutembea naye pamoja.
Ndio.
Na ya pili ni reality stage ambayo utagundua mambo fulani fulani, makarakta yani matabia mbalimbali ambazo haukuzijua zamani, na utajua jinsi ya kutembea nazo na kuzihandle na kuuse ma language yenye haitavunja na haita blame.
Kwa mtu ya. Ndio.
Na ya mwisho tuliongelea kwa ajili ya rebellion stage, mnaishi pamoja lakini ndoa haikuwaki tena, yaani ile furaha ya ndoa haikuwaki, mnaanza ishi ni kuishi tu pamoja, lakini ndoa imevunjika zamani. Comme conclusion, ninaweza sema hivi: ndani ya ndoa usikuje na expectation kuwa Mume au mke njo atakupatia happiness. Kama wewe unaweza kuleta happiness, mke analeta happiness na bwana analeta happiness, mutapata happiness ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Lakini ukikuja na expectation kuwa ni mume njo atakupatia happiness na wewe unaleta sadness, itageuka sadness. Unaona?
Ndio.
Ukileta happiness na mwenzenu unaleta happiness, mtapata happiness.
Ndio.
Lakini mmoja akikuya na negative, mwingine na positive, mtaenda hapo na negative. Lakini nyi wawili mkikuja na positive na ile mentality ya kusema tutajenga, ingalau tupitie mambo mazito mu finance, ingalau tupitie mambo mazito mu mambo ya santé, ingalau tupitie mambo mazito mu ngambo ya social, munajua nyi bote muko committed kusema kama tulikuya kubuild, nyi bote mutajenga pamoja, kwa sababu kila mtu iko na vision ya kuleta happiness.
Ya social, amour na wengine.
Lakini kukikuwa mmoja mwenye ana expect ke mwenzao njo atampatia happiness, he doesn't show me or she doesn't show me happiness, ça veut dire utavunja ndoa na mikono yako mwenyewe.
Miwili kama vile Biblia inasema kabisa.
Basi ndiyo. Basi Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Na kama unatafuta kufata mafundisho zangu za mingi, uende kwenye
Facebook.
Facebook yangu Bible Quiz Musa Samuel. Bible Quiz. Kama unatafuta kufata matopic za mingi za mafundisho yangu, uende kwenye Bible Quiz.
Quiz kwa Facebook.
Utafata matopic za mingi sana ambazo zitakujenga, zitakubariki na utabarikiwa sana. Basi Mungu awabariki sana na awazidi kuwalinda katika ndoa ba aspirant na wote ambao tayari wako ndani ya mandoa. Mungu awabariki na warudishie furaha kama ilikuwa imepotea. Mungu awarudishie nayo. Na nitaambia mtumishi wa Mungu kuwa tutaomba Mungu kusudi aweze kurudisha furaha ndani ya ndoa zetu.
Basi mbele uombe Mungu.
Ndiyo.
Ningetaka tu asante sana, tunabarikiwa Mama Falon. Na mbele tuombe Mungu na mshukuru na mimi mtumishi wa Mungu kwa kuweza kuchukua nafasi yake ya maana kukuja hapa kwenye plateau yetu ya Winnipeg Swahili TV, ambapo kila mara tuko tunasema ya kwamba karibu sana.
Amen, amen.
Karibu, kwa sababu community inahitaji watu kama hawa ambao wanaweza kukufundisha, wanaweza kukupatia jambo ambalo linaweza kukusaidia.
Ndiyo.
Sawa, lile jambo ambalo utalijua leo, kesho litakuwa la maana tena. So hakuna mtu anajua, lakini nataka nikuambia kwamba lazima tuelewane. Wakati tunakuja kukutana wawili, kila mtu anakuja na tabia yake tofauti ambazo zinakuja pamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati tabia zinakuja pamoja, yamaanisha hakuna aliye perfect.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mtu ana udhaifu wake, lakini hali ya kuchukuliana katika ule udhaifu.
Ndiyo.
Na lengo kubwa katika ndoa ni kujenga, sio kubomoa.
Ndiyo. Ndiyo, asante.
Ikiwa utakuwa mtu wa kujenga, unaweza kukubali kuacha tabia yako kwa ajili ya mwingine.
Amen, amen. Ndiyo. Ndiyo.
Baba ambaye unatutizama, mama ambaye unatutizama, kijana ambaye unatutizama, ambaye umeoa ama ambaye unatarajia kuoa, jaribu kuangalia vile ambavyo unaweza kuvifanya ili uweze kusaidika katika ndoa yako.
Ndiyo.
Hakuna mtu anaweza penda kuinvest katika ndoa kisha kesho ubaki kwenye barabara ama ubaki unahangaika na watoto.
Ndiyo.
Nataka nikwambie hivi, katika kuna raha ya ndoa na kuna raha ya mtu kuwa na mwingine. Ndio sababu nataka kuambia hivi, katika siku ambayo inakuja, Saturday ambayo inakuja, tutakuwa tukiongelea topic yetu mzuri sana ambayo itakuwa inazungumzia, tutakuwa na mada yetu changamoto ya wajane ama single mothers. So single mothers iko, anaweza kuwa amefiwa, anaweza kuwa aliachwa na mume, ama anaweza kuwa hana mume lakini amewahi kuolewa. So na tutakuwa tunazungumzia mambo fulani fulani kwa ajili ya hii topic, na itakuwa Saturday ambayo inakuja tarehe 29. Please usikose kutujoin tukitoka hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo utakwenda kubarikiwa tena. Na shida ni kwamba hamko mnataka kupiga masimu ili muweze kuuliza maswali, lakini najua haya mambo yanawaguza na Mungu awabariki.
Amen.
Na on Thursday kama kawaida tunakuwa na kipindi ambacho tunakiita Mchungaji na Ushuhuda. Mchungaji na Ushuhuda, pia tutakuwa na mchungaji ambaye unamuona hapo ni Pastor Pasteur Mika Ni couple Mika Kabuti ambaye Kabutu ambaye mtakuwa na yeye, pia tutakuwa naye on Thursday kwenye plateau yetu ya Winnipeg Swahili TV.
Kabutu.
Pia naye tuweze kusikia ushuhuda wake ambao aliopitia. Unajua tulisema kwamba kuna wachungaji ambao walikuja hapa, waliitwa wachungaji kuanzia kunyumba. Na wanapofika hapa watu wanafikiria kwamba wamekuja kumabule, wamekuja kunini. Yeah, en realite wanafikiria ni mabule, lakini ni wachungaji ambao walikuwa wameombewa, ni wachungaji ambao walinyoshewa mikono kabisa na wakapakwa mafuta. Ndio sababu tunakuwa na kipindi cha mchungaji na ushuhuda hapa ndani ya Winnipeg Swahili TV. So usikose kutufata hiyo Thursday, tutakuwa live tena na yeye na mengine zaidi. Nataka tu kusema samahani kwa kipindi chetu cha muziki wa tamaduni hatukuweza kufanya kwa sababu ya kipindi ambacho tunacho cha mazishi. Bado ya mazishi tutakuwa na hicho kipindi chetu cha muziki wa tamaduni tena. Basi tunaendelea kukushukuru. Tulikuwa na tukukumbushe tena kwamba kuna concert ya Back to School ya TNC ambayo itakuwa free concert ya vijana wa kina Sami na wengine ambao itakuwa na hii concert, itakuwa live, itakuwa bure kabisa. Wanaomba kila mtu akuje kwa sababu itakuwa ni back to school. Itakuwa hapo kwenye Tabernacle New Covenant.
Ndio.
Kanisa kule kwenye Mama Kati anaongoza, ndio kwenye watafanyia hiyo concert. So usikose kukuja, itakuwa back to school. Usikose kukuja, utaiangalia zaidi kwenye program zetu.
Ndio.
So kwa hivyo tunakushukuru na Mungu akubariki, na tutakwenda kumpatia tena nafasi mwalimu wetu tena kwenda kutufungia kwa maombi, lakini usitoke, lazima upate baraka za mwisho.
Amen.
Basi Mungu akubariki. Zangu shukrani kutoka Winnipeg Swahili TV, na Mungu wangu akubariki.
Amen.
Karibu tena papa kutufungia kipindi hiki.
Baba Mungu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu wewe ndiwe mwanzilishaji wa ndoa. Ndoa zimetoka ni kwako Yesu Kristo, kwa sababu uliona Adamu hangeishi mwenyewe ukamletea Eva. Tunasema asante Yesu Kristo na kuonyesha ndoa zote ambazo ziko katika ulimwengu. Yesu Kristo, ndoa hazina shabaha ya kuvunjika au kuwatesa watoto, lakini ndoa ina shabaha ya kuleta amani na baraka na utukufu. Tunakualika Yesu Kristo. Ninaanzia kwanza kwa wote waliofuata video hii na wale ambao wataifuata after. Bwana, ninakualika zaidi ya yote, unajua tabia zote ambazo ziko katika ndoa. Unajua tabia za kujenga na unajua pia tabia za kubomoa. Ninakualika tabia zote za kubomoa uende kuzivunja katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamepoteza furaha, ndoa zile ambao zimeingia ndani ya stage ya rebellion, ndoa zile ambazo zimepoteza furaha, zimepoteza amani, wanaishi ndani ya high conflict, wanaishi ndani ya abuse, wanaishi ndani ya makonflict zenye ziko chronic. Bwana, ninakualika, inaenda kuwatembelea katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao maongezi yao yameisha, hawawezi kukaa tena kwenye meza moja waweze kuongea. Wale ambao wamekumbwa na pepo za infidelite, wale ambao wamekumbwa na pepo za kila aina. E Yesu Kristo mwana wa Mungu, Biblia inashuhudia kuwa hakuna jambo lisilowezekana mbele zako. Inaenda kutembelea kila nyumba, tunakuomba Yesu Kristo. Inaenda kutembelea kila nyumba, inaenda kutembelea wale wote ambao wana mashida mbalimbali, wale wana probleme za finance, wale wana probleme za sante, wale wana probleme sociale, wale wana probleme za kadhalika. Bwana, tunakuomba enenda kuwagusa na kuwatembelea, enenda kufix zile maprobleme. Wale ambao wanakuwa karibu ya kudivorce, tunakualika Yesu Kristo, njoo uwakumbuke, njoo uwateteye, njoo uzungumuze nao, njoo uwapatie ingine neema Yesu Kristo. Tunakualika Bwana, tunakualika Mungu, tunavunja kila pepo za divorce, tunavunja kila pepo za manque ya comprehension, tunavunja kila pepo za distraction ma mariage, tunavunja pepo za kuleta incomprehension mu finance, tunavunja kila pepo zote, tunavunja kila jambo lolote ambalo linaleta shida ndani ya mariage. Yesu Kristo, tunakualika, Njoo uchukue nafasi kubwa, njoo uchukue nafasi kubwa Yesu Kristo. Ukuponya mariage, utaponya generation. Ukiponya mariage, utaponya continent, utaponya pays zote, kwa sababu mu mariage ni source ya benediction ya dunia. Bwana, tunakualika, njoo utembelee wadada, wakaka na wale wote ambao wa aspira wanawazia kuingia ndani ya mamariage. Yesu uwasaidie kufanya machoice nzuri. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.